Hi guys, mambo, hope mko poa. Ni mimi hapa tena Vicky Intelligent na with my beautiful friend here Joyce. Na leo tuko na topic moto moto. As you know, kama kawaida tunawaleteanga story zenye uhappen za kila siku. But before we go, Joy can introduce herself, alafu tutaendelea.
Hello guys, kama ambavyo Vicky amewaambia, naitwa Joy na nimefurahia sana kuwa na nyinyi siku ingine tukiweza kuwaletea topic ingine nzuri na hope mtaenjoy.
Sasa leo kuna kitu nimegundua kwa hii life. Unaona hii life yenye tuko sahi ni very hard upate mtu akubadilishe venye wewe uko. But kuna mtu mmoja tu, mmoja tu anaweza kukubadilisha. Na huyo ni mtu unayempenda ama mtu anayekupenda. Anaweza kufanya ubadilike na maisha yako ibadilike, na yani kitu ulikuwa unafanya ibadilike ikuwe kitu mzuri. Nataka Joy leo atuambie kitu moja yenye inaweza fanya yani mtu abadilike akuwe mtu mzuri ama akuwe mtu mbaya. Kitu moja ama mbili atuelezee leo, alafu tutaendelea.
Hello guys. Kwa kitu ambacho kinaweza nibadilisha kwangu mimi nikiwa Joy,
Ongeza kasauti.
labda ni mtu ninayempenda ama mtu anayenipenda, lakini hiyo change inafaa ikuwe kwa uzuri, si kubadilika kufanya mambo mabaya. Wakati wowote unapokuwa unaamua kuwa influenced na jambo lolote la mtu kubadilika, ni vizuri kubadilika in a positive manner. Yaani ni vizuri kubadilika kwa njia ya kuwa mtu mzuri. So ukipenda mtu sana, kuna jambo unaweza kuwa unafanya halimpendezi na unaamua kwa sababu ya huyu mtu nitabadilika. Unaweza kuwa nama naweza kuwa mimi nimependa mtu, maybe nilikuwa napenda ma-out ama kulewa, vitu kama hizo, naye huwa hapendi. Kulingana na ile upendo nitakuwa nayo kwake na yenye ataonyesha kwangu, naweza badilika ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu watu wanapoenda pamoja katika relationship lazima mkuwe na nia moja, ndio hata Mwenyezi Mungu akaweza kuwabariki. Kwa sababu watu wanapoenda pamoja kwa nia moja na kwa mwenendo mmoja, hata Mungu anawabariki na wanaendelea vizuri. So ni vizuri kama una mpenzi wako unampenda na kuna jambo unafanya halimpendezi, jaribu kubadilisha ili muweze kwenda pamoja.
Okay, Joy, sasa nikuulize kama wewe hapo, wacha kwanza nitumie mimi. Kama mimi hapa nilikuwa sipendi kusema sorry. Hapana, nilikuwa sipendi. Yaani kusema sorry ilikuwa yani hata sijui niseme nini. Lakini kuna mtu mmoja tu amenifanya nikuwe mnyenyekevu, yani nikuwe mtu wa chini mpaka nasema I'm very sorry. Kama nimekosea unisamehe. Wewe ni jambo gani mtu ashawahi kukubadilisha ukaanza sasa kuona ni kweli hiyo jambo nilikuwa nalifanya, lakini kwa sababu ya huyu nimebadilika kabisa na siwezi fanya hiyo kitu, ndio nisimkasirishe? Hebu tuambie kitu moja ushaifanya.
Kitu kimoja chenye naweza sema, maybe tuko different. Mimi kwa kusema sorry hapo niko haraka sana. Lakini kuna jambo moja la kusema, kama tuseme wanavyosema siku hizi, I don't give a fuck. Sijali. Nilikuwa na hiyo tabia sana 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 kwamba sijali. We nena, fanya chenye unanifanya, lakini nashindwa hata tunaulizana nini nini unaniambia. But kuna mtu ambaye nimekutana naye kwa maisha yangu ama nilikutana naye kwa maisha yangu, akafanya nibadilishe hiyo tabia ya kusema I don't care, I don't give a fuck. Na care, nasikiza na nakuwa nachukulia kila mtu kwa kuwa maoni yake na yasikiza, yaliyo mazuri na beba na yaliyo mabaya na achana nayo. Yaani nakuwa na hiyo moyo wa kusikiza, si hiyo ya kusema I don't care.
Hutaki kusikia.
Sitaki kusikia.
Na sasa kuna watu hapa wana hiyo tabia, hata akikosewa na mwenzake haezi goja, haezi kuwa patient, haezi msamehe, haezi Kusikiza mwenzake venye anamwambia. Na ndio maana unaona hata relationship nyingi haziendi vizuri. Kwa sababu gani? Uko hapo uko na kiburi, hautaki kusikiza mwenzako anakuambia nini. Halafu uko hapo unajiona wewe tu ndio right, mimi I'm the right person, hakuna mtu anaweza niambia kitu. Sasa unaona, so unaweza waambia nini watu kama hao?
Ni vizuri kusikiza na ni vizuri kusamehea, kwa sababu kwa jambo la kwanza, makosa ni kwa binadamu. Hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. So ni vyema kujua kwamba kila mwanadamu ana mapungufu yake. So ni vyema kusikiza, kusamehea na kupatia, hata kama mtu amemkukosea kwa njia gani, kumpa hiyo nafasi ya kujieleza kitambo kabla ufanye maamuzi.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli kabisa. Na kama uko hapo, uko na relationship, uwe ni mwanaume ama iwe ni mwanamke ama iwe ni msichana mdogo ama ikuwe wewe ni kijana mdogo, ndio sahii mnaanza mahusiano, naweza tu kukwambia kuwa mnyenyekevu, kuwa mtu wa kusikiza mwenzako anasema nini, mnapata kuongea vizuri, na ndio hapo unapata umeapologize hata kitu yenye haikuwa kitu yenye yani si hii haingefanya muachane, yani mna apologize na hiyo kitu inakuwa sawa. Unajua kuna watu huwa wanakosana kwa kitu kidogo tu, unaona hiyo relationship imeisha, lakini si kuisha kwa sababu hawawezi solve, hapana, lakini wote wawili wako na kiburi.
They have an ego.
Yes, wako na kiburi na hakuna mwenye anataka kusikiza. Yani like uko hapa, nataka kukuona wewe, mimi niko right, huwezi niambia kitu, yani unaniambia nini? Na wewe unajiona wewe ndio uko right, so hakuna mwenye anaweza ambia mwenzake kitu.
Niko right.
So kama uko hapo, uko na relationship or you are in a marriage whereby your relationship haijawahi kuwa perfect ama your partner hamjawahi kuwa vizuri, yani ka argument kidogo kakiingia, hakuna mwenye anaweza badilika, akuwe chini ama aseme sorry. Inafaa kuanzia leo ukiona hii video uchange. Mimi nilikuwa mmoja wao, nilikuwa siwezi sema sorry hata ikuwe ni nini nimefanya, hata ikuwe ni yani nimefanya nini, yani singesema sorry, but kuna mtu mmoja tu amenibadilisha.
Hiyo ni kiburi.
Ni mtu mmoja tu amenibadilisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu amenipenda, amenionyesha upendo. Kwanza amenionyesha upendo, alafu ananielewa, alafu ananisikiza, na sasa mimi naona huyu ni mnyenyekevu zaidi, na mimi sasa nakuwa mnyenyekevu zaidi yake. Sasa unaona, na ndio maana unaona relationship inaenda vizuri. Na huyu mwenzangu hapa amesema yeye haku ana give a damn whatever.
Don't give a damn.
Ehe. So na yeye kuna mtu alikuja kwa maisha yake, hakubadilika eti tu hivi amke abadilike. Ni mtu alikuja kwa maisha yake akamuonyesha upendo, akamdekeza, na ndio maana akabadilika, akawa msichana mzuri, anasikiza mwenzake. Sasa hata ananichuna ni sawa, hakuna shida. Sasa anamsikiza. Sasa kila mtu ako sawa, sisi sasa tuko sawa, tunaendelea vizuri. So kitu yenye siwezi kusahau kukwambia, usisahau kusubscribe,
Like and comment.
ongea kwa sauti.
Like and comment.
Aha. Bye bye. Tunawapenda, tutakuwa tunawaletea more stories zenye mtakuwa mnatuitisha hapo, all zenye sisi tutakuwa tunafikiria zinafaa, tunaongea, tunawaletea hapo. Sawa sawa.